Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baraza Kuu pia linamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi yake kujiwekea ajenda ya kuimarisha demokrasia nchini, ikiwa ni pamoja na kulinda haki za binadamu, kuheshimu haki ya vyama vya siasa, kufanya mikutano ya hadhara katika hali ya amani na utulivu, na uhuru wa vyombo vya habari kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria. Ajenda ya kujenga demokrasia ni ajenda muhimu. Baraza Kuu linamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajiwekee hii ajenda ya kujenga demokrasia ya kweli ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusu hali ya uchumi nchini, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatambua na kupongeza juhudi za serikali kukusanya mapato, kutekeleza miradi mikubwa ikiwemo kujenga reli ya kisasa ya Standard Gauge, kufua umeme wa maji kwenye maporomoko ya maji ya Stiegler's Gorge Mto Rufiji, na kuhamasisha uanzishaji wa viwanda nchini. Pamoja na juhudi hizo, Baraza Kuu linaitaka serikali iwe na bajeti inayotekelezeka. Takwimu za Benki Kuu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha miezi 7, Julai 2017 hadi Januari 2018, serikali ilipanga kutumia shilingi trilioni 15.5, lakini matumizi halisi yanakadiriwa kuwa shilingi trilioni 10.7, sawa na asilimia 69 tu ya bajeti iliyopangwa. Utekelezaji wa bajeti ya maendeleo ndiyo unaosuasua zaidi. Katika kipindi hicho cha miezi 7, serikali ilitenga shilingi trilioni 7.4 zitumiwe kwenye miradi ya maendeleo, lakini matumizi halisi ni shilingi trilioni 4, sawa na asilimia 54 tu ya bajeti iliyopangwa. Matumizi ya maendeleo kuwa madogo kuliko bajeti ni tatizo sugu. Ni vyema bajeti zetu zikawa zinazingatia hali halisi. Baraza Kuu linaishauri serikali ipeleke bungeni mapendekezo ya bajeti inayotekelezeka ya mwaka ujao wa fedha wa 2018/19. Makadirio ya ukusanyaji wa kodi ni makubwa kuliko ukusanyaji halisi. Kati ya Julai 2017 na Januari 2018, mapato yote ya serikali yalikadiriwa kuwa shilingi trilioni 11.7, lakini makusanyo halisi yalikuwa shilingi trilioni 10.2, sawa na asilimia 88.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.